All over the world kuna mtu ambaye kitovu cha kwao hakiwezi tawala. Kitovu cha kwao hakiwezi tawala. Nilikuambia hivi, katika maisha haya, kama kwenu uliona pombe, lazima madhabahu hayo yataenda na kamutu kamoja. No matter mko watatu ama mko 10, kama madhabahu hako kataenda na mtu mmoja wenu. Madhabahu iendangi kabisa. Hata uwe kwenu, kama mfano kwetu sisi, mimi ni apostle, lazima madhabahu, kama kulikuwa na madhabahu ya pombe, itaenda na mtu mmoja, hata tuombe aje. Sasa jiulize kama ni wewe utaenda na ile ya kwenu. That's why maandiko yanasema ukimpendeza Bwana atakubariki. Sema amen. Na ndio maana unataka kuangalia, angalia familia yenu, kuna kamutu kamoja, kuna kitu kimekatalia kwao. Kama ni umaskini imekatalia kwa mtu mmoja wa kwenu, aidha ango yako, aidha kazini yako, ukiangalia utaona. Kama ni pressure iko na kamutu kamoja kwenu ndio kako naye. Kama ni sukari kuna kamtu. Wengine wote wanaweza wakapona, lakini itabaki kwa mtu mmoja. Madhabahu ikipatikana yaliletwe na aliyeilete akose kuitoa, ndio unaonanga inaenda na mtu mmoja. Na ndio unaona lazima muwe very careful. Wakati mtu kwenu anakufa, lazima murealize ameuawa na nini, kitu cha kwanza. Kama ameuawa na pombe, ameuawa na umaskini, ameuawa na ajali, amepigwa risasi ama nini. Wakati amefariki, kupatikane mtu anayejua kufanya ibada. Afanye ibada hata kama ni kwa siri. Aseme hii roho iende na huyu mtu na isirudi duniani. Raha sivyo, mtakapomzika tu, mkifunika mchanga, roho inatokanga, inaingia mmoja wenu hapo kwa family, inaingia ndani. Ndio naona ya kwamba baba yenu alifariki na kitu fulani. Na sasa ndugu yako, mfano baba yako alifariki na pombe. Sasa ango yako ama ndugu yako anakunywa kuliko vile baba yako alikuwa anakunywa. Ni roho ilitoka siku ya mazishi ikamuingia. Lakini hapakupatikana mtu anaweza akaweka block akasema kuanzia leo nimekata. Lazima uwe strong ndio uweze kudefend waliobaki hai. Makofi mazuri kwake Yesu. Lazima uwe strong. Ukitaka roho isikufuate, lazima uwe strong. Na lazima uwe mtu sio prayerful, hapana. Lazima uwe prayer, unaomba lakini unajua kufanya ibada. Hayo maroho hayatolewi na kufunga na kuomba sana. Hayo maroho yanatolewa kufunga na kuomba, lakini mtu anajua kufanya ibada.